Umewahi kutamani kutumia akaunti mbili za WhatsApp zenye namba tofauti katika simu moja? Basi hii video, kama umewahi kutamani kutumia WhatsApp mbili au akaunti mbili za WhatsApp kwenye simu moja, inawezekana na hii video inakuhusu. Leo nitaenda kukuelekeza namna ya kutumia akaunti mbili za WhatsApp kwenye simu moja na kwa wakati moja bila kudownload WhatsApp mbili. Utaitumia ndani ya WhatsApp moja hiyo hiyo. Na bila kupoteza muda, nipende kuanza kukuomba kabla hatujaendelea mbele. Hii ni Eki TV na wewe ndio sababu ya mimi kutengeneza hizi video. Hivyo naomba support yako kwa kubonyeza alama ya like na subscribe. Na kama utaona kwamba hii video pia unaweza share kwa mtu, utakuwa umefanya jambo la maana. Lakini kikubwa niombe tu support yako kwa subscribe pamoja na kulike. Haya, tuende moja kwa moja katika somo la leo. Utakuja kwenye WhatsApp, program ya WhatsApp kwenye simu yako hii hapo, utaifungua. Baada ya kuifungua, kama unavyoona imeshafunguka kwenye page ya kwanza. Utakachotakiwa kukifanya, utatakiwa kuja hapa ile eneo ambalo nimezungushia kwenye hizi dot tatu. Utakuja hapa chini palipoandikwa setting, hii hapa. Baada ya kuja kwenye setting hapo, itakuleta kwenye sehemu kama hii hapa, kama unavyoona. Haijalishi unatumia GB WhatsApp, FM WhatsApp au WhatsApp aina gani, lakini kikubwa iwe ni WhatsApp. Na asilimia kubwa hata kama unatumia WhatsApp ya kawaida ya Messenger inafanya kazi. Basi ukishafika sehemu kama ile hapa, utatakiwa uje hii katika ili eneo hili ile ambayo nimekuchorea, ile eneo hili ambalo nimezungushia, na baada ya kuchora, hilo ndio eneo letu muhimu ambalo tutatakiwa kubonyeza. Utaiclick na kama unavyoona hapo kuna machaguzi mawili. Wameniandikia account yangu ya kwanza ambayo ina Eki TV na namba za simu wameweka hapo, lakini pia account ya pili wamepo chini yake kidogo wameniambia add account. Sasa utabonyeza palipoandikwa add account. Kwanza utatakiwa kuwasha data. Unapokuwa unafanya haya, unatakiwa ufanye data yako ikiwa on. Itafunguka na itakuja sehemu kama hiyo hapo ambapo imekuandikia add an account. Utabonyeza pale penye rangi ya kijani yenye maandishi ya kwamba agree and continue, yani inamaanisha hapa. Utaibonyeza hiyo, kisha watakuletea sehemu ya kujaza namba zako za simu unazotaka kutumia kwenye WhatsApp, yani account ya pili, na utajaza namba zako unazotaka kuzitumia. Kwa mfano hapo nitaweka namba zangu, kisha nitabonyeza done, nitabonyeza next. This number, is this the correct number? Yes. Watakutumia message ya kuverify kama unavyoona kwenye hiyo namba unayotaka kuiunganisha na WhatsApp. Baada ya hapo, kisha kutumia verification, utabonyeza continue. Sasa hiyo namba ambayo tunazungumzia haipo kwenye simu, hivyo hatuwezi tukaverify maana message haijaingia. But ukishabonyeza hapo utabonyeza continue na utakuwa umeweza kuverify. Na ukitaka kubadilisha sasa kwenye account nyingine, kurudi kwenye account nyingine, utakuja hapa, utarudi nyuma kidogo ili kuswitch account kutoka account moja hadi nyingine. Pia utakuwa unabonyeza hapa kwenye setting, unabonyeza hapo, kisha unarudia hapa, alafu zitakuwa hapa account mbili, utakuwa unachagua utumie account ipi kwa wakati huu, account ipi kwa wakati gani. Basi ni hivyo, na nipende kukusihi uweze kusubscribe katika channel yetu, kutupa support yako ya nguvu, lakini pia tunakuandalia video katika wiki hii. Ni wiki ambayo kwa kweli ni wiki tunayokutembeza katika application yako ya WhatsApp.